Katika mashindano ya kimataifa. Kwa mtazamo wako unahisi kuna kipi ambacho Simba wanaweza kakifanya katika mashindano haya?
La kwanza wanahitaji kuongeza kasi kwa kweli, na wapunguze sana kucheza mpira ambao watu wanaupenda. Unajua kuna ile philosophy ya kucheza mpira ambao una makofi mengi. Kwa hiyo nafikiri Simba lazima wawe na spirit, fighting spirit zaidi ya hii tunaiona. Japo mwalimu Patrick amesema hii haikuwa mipango yake, lakini as long as wameleta timu nafikiri lazima tukubali tu, hiyo inaweza kuwa ni sababu B. Lakini kama amekosa Azam Federation hayumo, amekosa Mapinduzi Cup, ligi bado na viporo kibao, nilifikiri walitakiwa kuweka dhamira ili wasaidie wachezaji pia kujua wana malengo ya kuchukua hili kombe, na kwa maana hiyo wangecheza kwa nguvu zaidi ili kuwasaidia kujiandaa na mashindano ya Champions League of Africa ambayo naona ni magumu sana kwenye kundi lao. Kwa hiyo nafikiri Simba wanatakiwa kujiangalia vizuri, waongeze nguvu, wacheze kwa ari, lakini pia wapunguze sana kutumia kucheza pasi nyingi. Tumeona mechi ya fainali haina pasi nyingi, lakini unaweza kuona ilikuwa very competitive. Sasa swala la kuentertain majukwaa ni jambo jingine, lakini swala la kucompete kupata matokeo ni jambo jingine, kwa sababu mwisho wa siku wapenzi wanataka magoli, lakini umewapa burudani, mwisho wa siku tumepata nini? Kwa hiyo nafikiri Simba wana benchi la ufundi, wana mwalimu Patrick ni mahiri, ana weledi wa kutosha, ana wasaidizi wake, jopo zima la uongozi wa Simba wameona ule mpira. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu atakifanya kupitia kwa mashindano haya, japo malengo yao hayakuwa kwenye SportPesa, lakini nafikiri wameitumia hizi au wametumia hizi mechi kama sehemu ya kuscan na kuscreen timu yao, kuijua ina ubovu wapi, inahitaji kufanya nini. Kwa ndani ya muda mchache kabla ya kwenda Misri kesho kutwa, nafikiri kuna kitu watafanya, japo muda naona si rafiki sana, huwezi kwenda kiwanjani tena ukafanya marekebisho kutokana na ulichokiona, labda kwa kuwaeleza, sababu wamekaa wote pamoja. Lakini jingine nafikiri mwalimu amekuwa na wachezaji wageni ambao alitaka kuwaona. Sasa nafikiri kuna kitu amefanya assessment defender yule pamoja na strikers wengine wawili. Kwa hiyo wao wanajua wameona nini, sitaki kuwasemea na watawasaidiaje hapo baadaye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.